Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na swala nyeti hii leo tukizungumzia ugonjwa wa ini. Tulipopata mapumziko, mtazamaji, maswali kwa daktari yamekuwa ni mengi sana. Hili swala la pombe limewaguza wengi na kuwatia wengi wasiwasi. Sasa daktari anaulizwa mtu atumie kiasi kipi cha pombe ili asiathiri ini lake, daktari, kwa sababu wanaona mtu hataki kuacha pombe na hataki vile vile ini lake lipate madhara, basi akunywe kiasi kipi cha pombe ndio aweze kusurvive?
Kuna kiasi kenye kinazingatia kwamba hakitasababisha madhara kwa ini. Nakumbuka pia kuna sayansi ile inashughulikia mambo ya moyo inasema kwamba kiwango kidogo cha red wine na huwa ni kama glass 2 kwa wanawake kwa wiki na glass 3 kwa wanaume kwa mwezi, kwa wiki ni sawa, maanake wanasema inasaidia moyo. Lakini sasa kumbuka kwamba hiyo ni sayansi ya moyo. Lakini kwa sayansi ya ini ni kwamba mtu bia moja tuseme, unajua Wakenya labda wataelewa tukisema kiwango kenye wanaelewa. Sasa tuseme bia na tot tofauti ni nini?
Upande pengine bia na tot
Sasa bia moja ile inakwanga 500 mils.
500 ml. Naam.
Hiyo bia moja ni kiwango sawa karibu na shots 2 za tuseme whisky.
Naam.
Ya? Na hiyo ni kwamba nimechukulia kwamba bia nyingi percentage ya pombe ni kama 4%, 4.5 hapo asilimia hizo.
Naam.
Sasa kile kiwango cha pombe ni kwamba bia moja tot 2. Sasa kwa wanawake ni kwamba unafaa kutumia bia tuseme siku 2 kwa wiki, bia 2.
Naam.
Na unafaa kuzikunywa kando kando. Kwa mwanamume bia 3 kwa wiki. Maanake wanaume maini yao yanafanya kazi vizuri zaidi kushinda wanawake.
Kwa nini?
Ni maumbile tu venye Mungu alituumba kwamba zile enzyme za wanaume pia zinasafisha mbio mbio.
Naam.
Lakini sasa sayansi ya saizi inaonyesha kwamba shida si zile pombe zenye tuseme labda umetumia bia 3, bia 4, ni wale watu wenye hukaa chini, na najua ni wengi wa Kenya.
Anakunywa chupa nzima ya whisky.
Ana chupa ama umaliza kreti 3 na ni mashindano kwamba tulimaliza kreti 7. Sasa ile shida kwamba umekaa chini na umekunywa pombe nyingi kwa muda mmoja, kwa kimombo inajulikana binge drinking, ndio shida kubwa sana kwa kuleta shida ya maini yenye inasababishwa na pombe. Na Wakenya wengi na vijana wengi najua hufanya hivyo. Sasa madhara yake huwa hayaonekani leo, kesho, kesho kutwa. Utaipatia miaka 4, miaka 5, ndio kwamba kwa sababu nimekueleza hapo mbeleni kwamba lile kovu ini likiumizwa lapona na kovu, alafu ini lazidi kusinyaa, alafu baadaye mbele ndio haja kupata kwamba mtu ana shida. Lakini ungeniuliza swali lingine kwamba kwa nini watu wengine wao wametumia pombe miaka yako yote na wana shida na wengine wana shida.
Miaka mingi ndio hivyo sana. Naam.
Pia kuna maumbile ya kwamba kuna familia na wanadamu wenye wameumbwa kwamba wao ama labda wana shida fulani yenye tayari ipo shida ya ini fulani, labda wako na maambukizi ama wako na shida ya tuliangazia hapo mbeleni kwamba vitu vingine kama autoimmune hepatitis ama wako na shida zenye ni za maumbile kwamba kuna maini yenye yako kuna madini yenye yako kwa ini yenye yameshakaa hapo tayari yashaanza kuleta shida.
Naam.
Kwa hivyo ongeza tu, ni kama ongeza chumvi kwa kidonda kidogo tu, alafu mtu yashikwa na shida.
Naam.
Lakini sasa kuna watu wenye wana uwezekano zaidi wa kupata shida ya maini yenye inasababishwa na pombe.
Naam. Mwelekezi wangu Okedi ananiuliza ni pombe zote ama kuna pombe nzuri, kwa sababu yeye akitoka Uluyani huko pengine Disemba atataka kunywa busaa tu. Sasa nataka kujua iwapo ina madhara hiyo.
Tukumbuke kwamba tumesema kwamba kila pombe ina kiwango cha pombe, ile pombe yenye sasa inatufanya tunalewa. Maanake unaweza kuwa panda busaa huko Western ni kwamba busaa ni kaa uji. Kile kiwango cha pombe yenye sasa inafanya mtu aleo utakunywa magorogoro 4 5 ndio ulewe. Unaelewa? Sasa inategemea na percentage content, ile kiwango cha pombe yenye sasa ndio pombe yenye kwa kimombo inaitwa ethanol yenye iko kwa kile kinywaji. Ndio utapata kwamba kiwango kwa mvinyo, kiwango kwa bia, kiwango kwa whisky. Sasa zile pombe zenye zimewekwa zikakuwa kama chang'aa, venye chang'aa yatengezwa, hizo sasa kiwango, unajua pale tunajaribu tu kutoa pombe, ile pombe yenye inasababisha ulewe.
Naam.
Na kiwango cha pombe kwa hivyo vinywaji hivyo kiko juu.
Naam.
Kwa hivyo labda ukienda nyumbani busaa, bora tu uhakikishe kwamba kuna mambo mengine pia busaa yana shida nayo na hakuna aflatoxin basi.
Kabisa.
Manake sasa kuna hizo shida pia kwa unga.
Kwenye unga. Kuna watu ambao mara nyingi huogopa pombe upande wa pancreas, kwa sababu tatizo watu wengi hukumbana na shida za pancreas more than liver. Pancreas huathirika vipi? Kwa ufupi tu, tumesonga nje kidogo tu.
Naona kuna picha pale tulionyesha ya ini mahali liko. Sasa katikati ya ini pale ndio pancreas ipo. Kwa hivyo utapata kwamba kuna kama relationship, eh? Kuna venye kwamba pancreas yafanya kazi na venye ini yafanya kazi. Lakini ini ni kama limeifunika pancreas na Kwa sababu kuna bile inaitwa bile yenye huwa inatoka kwa upande wa maini na kwenda kutembea, na pancreas pia ina contribute vitu vyake, ndio ukija huku kwa utumbo chakula kisagwe, kuna uhusiano wenye upo kati ya pancreas na maini. Na utapata kwamba mara nyingi kwamba ile ile pombe yenye imeleta shida ya ini pia imeumiza pancreas. Maana ni kama ni wanandoa wanaishi pamoja mahali pamoja.
Naam. Liver ikisha kuwa imeathirika, inaweza kuwa repaired kwa sababu unapata kama mfano figo unaweza pewa figo ya mtu mwingine, kama mapafu unaweza rekebisha. Je, liver ikipata shida
Liver ndio kiungo kimoja kwa mwili wa mwanadamu kenye kinaweza jitengeza chenyewe. Kwa kimombo inajulikana kama regenerate, kumaanisha kwamba ikiumizwa na haikuumizwa sana inaweza jirekebisha. Na kuna sayansi nyingi sana yenye inaendelea kwa kuangalia uwezo huo wa ini kujirekebisha. Lakini kumbuka kwamba ukishaliharibu lote na hakuna zile seli za kujirekebisha, basi ini litaharibika. Lakini kumbuka ini lako likaharibika na ushakuwa na kusinyaa kwa ini na umeshikwa na cirrhosis na labda umeshikwa na saratani ya ini, lazima upewe ini lingine. Kwa hivyo sasa ini lingine itategemea kwamba utapewa.
inawezekana kufanya liver transplant?
Inawezekana kupewa transplant. Huku nchini hatujaanza kwa hivi sasa kwa sababu labda tunao wanasayansi madaktari wenye wanaweza, lakini hatuna zile kwa kimombo tutazitaje infrastructure yenye sasa zinahitajika ili ini lipatiwe kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mwingine. Nakumbuka kwamba ini ni hilo moja, na mara nyingi huwa wale wa kupatiana ini watu wengi ni ngumu kupata mtu akupatie ini ama kipande cha ini lake na mambo hayo. Lakini labda hivi karibuni, na tunasema kwamba tunataka afya iwe inapatikana kwa kila mtu na kwa kila Mkenya, na hatufai kwenda nje kwenda kutafuta matibabu. Labda ni jambo lenye serikali inafaa kuangalia kwa tu tunaweza kutibu watu. Maanake mara nyingi kushafika ile stage ya mwisho ya kuwa umeshikwa na ugonjwa sugu wa ini, lazima upatiwe ini lingine.
Naam. Ukizungumzia matibabu, je, gharama yake ni ipi hasa humu nchini, na vile vile iwapo mtu anataka kusafiri nje, gharama yake iko vipi?
Humu nchini gharama, kumbuka tumesema hatufanyi transplant kupatiwa ini lingine, lakini kwa sehemu ya madawa ni ugonjwa sugu kama umekupata ukiwa sugu, na ukiwa ugonjwa ule wa muda mfupi kwamba unahitaji matibabu ya juu, maanake mara nyingi wagonjwa wao hupelekwa katika ICU na kutibiwa katika ICU. Kutibu ugonjwa huo gharama ziko juu na madawa yako juu. Kwa hivyo ni jambo kubwa kwamba tuzingatie kuzuia ugonjwa kabla hatujaanza kusema tunautibu.
Naam.
Lakini kwenda nje nasikia pesa, unajua watu wenye wanaenda nje, na singependa sana kuangazia kwamba tuende kupata matibabu nje. Kulingana na maoni yangu ni jambo la kusikitisha sana. Lazima tupeleke madaktari wetu, manesi wetu waende wasomeshwe, wajue kwamba tunatibu ugonjwa hapa, na pia tuko na ile mitambo yenye inahitajika kutibu ugonjwa hapa hapa nchini kwetu.
Naam. Ugonjwa huu huathiri wagonjwa wenye umri gani hasa? Takwimu ambazo uko nazo, watoto wadogo kiasi kipi ambacho huathirika, ama ni watu wazima zaidi ndio huathirika zaidi kutokana na athari kama vile za pombe na kadhalika?
Tukumbuke kwamba itategemea na sababu yenye imeleta ugonjwa au maradhi ya ini.
Naam.
Kama ni pombe tutazingatia kwamba ni watu wazima. Lakini kama ni magonjwa ya kurithi, tuseme kama mtu amerithi ugonjwa wa wakati madini ya kopa yanajaa sana kwa maini, ama madini ya iron yanajaa sana kwa ini, huo ni ugonjwa wenye labda utaonekana baadaye, maanake inachukua muda hayo madini kujaa kukaa mengi kwa ini. Lakini kuna magonjwa ya kitoto ya ini yenye labda ni maumbile, mtu amezaliwa kwamba kuna enzyme zingine za ini zenye hazipo, zitaonekana mapema. Na kama kuna magonjwa ya maambukizi, hayo yanaweza tokea wakati wowote. Kwa hivyo takwimu za ni watu gani zaidi wanapatikana na huo ugonjwa inategemea na sababu na pia mazingira. Maanake kumbuka tumesema kwamba mazingira, kama mtu ametoka sehemu zenye hawaheki nafaka zao vizuri na kuna aflatoxin, ama labda kwa mahali wanapanda mchele na kuna ugonjwa wa kichocho. Inategemea na sababu ya ugonjwa wa ini.
Na tuzungumzie macho ya manjano, kwa sababu kuna watu pengine naturally wako na macho ya manjano, na kidogo ukisema tu hiyo ndo dalili ya ugonjwa huu, watu wanapata wasiwasi. Mbona macho yanakuwa manjano mtu akiwa na ugonjwa huu?
Kwanza Mary, nikurekebishe, hakuna macho ya njano yenye ni kawaida. Hamna. Macho yako yanafaa labda yatakuwa labda si meupe sana. Unajua watu wengine wana macho meupe masafi sana mpaka kitambo ilikuwa ni urembo kwamba macho yake ni meupe kama gololi.
Hata sasa kuna watu hutembea na zinaitwa aje nini?
Hata sasa eye drops
Eye drops ili yawe meupe, lakini daktari pia wanasema pengine ikiwa meupe sana pia ni ugonjwa.
yawe meupe. Ukitumia hizo eye drops sana zaweza kuletea shida pia. Maanake zinafanya kwa yale macho yanakuwa hayana machozi ya kutosha Inakuwa dry kwa sababu ya zile dawa zenye ziko kwa eye drop.
Shida gani?
Lakini venye nilikuwa naangazia kwamba macho yoyote ya njano kuna shida, na ukiona macho ya njano kuna shida ya kwamba ini mahali fulani, labda ni kabla hujafika kwa ini lenyewe, labda seli zile za mwili nyekundu zinaharibiwa sana, ama ini halifanyi kazi vizuri, ama kuna kufungika mahali venye tulielezea hapo mbeleni kwamba kuna pancreas na kuna ini, na kama labda kuna uvimbe wenye umefunika tuseme pipe zenye zinapitisha nini inaitwa bile yenye inapita. Ikikuwa na shida hiyo, basi utapata kwamba macho yanakuwa njano. Lakini ukiwa na macho ya njano, shida ipo, na shida iko hapo hapo kwa ini na au majirani wake iko humo humo. Kwa hivyo lazima uende uangaliwe. Hakuna kuwa na macho ya njano ya ati macho yangu kawaida ni njano, hamna.
Naam. Lakini serikali ya Kenya haijapeana kipaumbele kwa ugonjwa wa ini, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ambayo utapata kwamba madaktari kama nyinyi mnajitokeza mnasema mnatoa tiba ya bure kwa wagonjwa. Mara nyingi si rahisi usikie kwamba ugonjwa huu pengine watu wanapimwa bure ama watu wanashurutishwa kwenda kupima. Ni kwa nini?
Kuna mambo yenye serikali imefanya. Mgala umuue na haki umpe. Kuna mambo yenye wamefanya.
Naam.
Nafikiri kwamba wamezingatia kwamba kuna chanjo ya hepatitis B yenye lazima watoto wote wapewe na wanawake wenye wako wajawazito wanapewa. Hiyo inazuia. Wamezingatia zaidi sehemu ya kuzuia. Na labda wale wenye wanazingatia kwa kaunti zao kwamba watu wapunguze pombe, unaona wanajaribu, lakini nafikiri pia tunaweza fanya vyema zaidi. Venye tumesema kwamba ni mgala, lakini acha tumwambie kwamba tunaweza ongezea mikakati ya kuhakikisha kwamba tumepima watu zaidi. Maanake kupima mtu huwezi enda kwa hospitali ukapima bure, lazima utoe mapeni ndio upimwe. Kwa hivyo tuzingatie kwamba labda tufanye kwamba kupimwa kwa virusi vya hepatitis B venye watu wao wanapimwa HIV, unaweza kwenda kwa hospitali ama zahanati yoyote ukapimwa bila malipo. Hepatitis C vile vile. Na hivyo labda itamaanisha tutapata watu, maana hepatitis C wajua yatibika kabisa. Unatibika na inaisha. Hepatitis B utapewa dawa kwa muda mrefu ili kuhakikisha vile virusi haviongezeki na havidhuru maini. Kwa hivyo kama tutapata wagonjwa wenye wako na hepatitis C na kuna matibabu, si tutawatibu? Na pia kuhakikisha kwamba huduma za damu, wakumbuka juzi tulikuwa tunasema kwamba hakuna damu nchini. Damu ni njia moja kwamba watu wanapitisha ugonjwa kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mwingine, especially kwa ugonjwa wa virusi vya hepatitis. Kwa hivyo tukiangazia kwamba zile huduma za damu venye inaangaliwa kwamba iko sawa na damu inapatikana kwa rahisi, hili kwa zile zahanati zenye hazina damu utapata kwamba watu wanapewa damu yenye labda haijaangaliwa vizuri. Hizo ni sehemu zenye serikali inafaa kuangaziwa. Na pia kupima ugonjwa wa kuhakikisha kwamba kuangalia ugonjwa wa ukimwi pia maanake mara nyingi utapata ugonjwa wa ukimwi, virusi vya hepatitis na virusi vya hepatitis C viko pamoja pamoja mara nyingi.
Vinaambatana, naam.
Kwa hivyo hizo ni sehemu zenye tukiangazia na tukizingatia, nafikiri tutasaidia sana kuhakikisha ugonjwa wa ini umepungua nchini.
Kwa sekunde 30, kauli zako za mwisho daktari.
Kauli zangu za mwisho ni kwamba Wakenya wazingatie kwamba ugonjwa tuseme hatujasema ini, tumesema kwamba mimi nitazingatia zaidi na nitahamasisha Wakenya juu ya virusi vya hepatitis. Virusi vya hepatitis ni ugonjwa wa kupitishwa kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine na vinaweza zuiwa. Acheni kutumia vijembe, miswaki, mkifanya ngono yenye ni salama, na watu waende wapimwe, waangalie kwamba peke yake na wakumbuke kwamba kuna virusi vya hepatitis B na C venye pia vinapitishwa kutoka kwa ngono.
Maana mara nyingi watu waangalia virusi vya ukimwi wanasahau kuangalia mambo mengine. Asante sana daktari, umetuelimisha sana, hata mimi mwenyewe nimeelimika sana.
Asante sana. Asante. Asante, nashukuru.
Nakushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa jukwaa la KTN. Najua kwamba umeweza kunufaika na basi chukua tahadhari kwa mambo yote ambayo daktari ameweza kutushauri. Katika muda usiokuwa mrefu utakuwa nami kwenye taarifa za KTN leo. Usiende mbali. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli.